Kumbe Diamond Platnumz na mama yake mkwe, yaani Mama Zuchu, malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa, vinaiva kweli kweli. Kipindi cha kati hapo watu walikuwa wanasema mnamsema Zuchu haonekani na mama yake mkwe ambaye ni Mama Dangote, na kufikiria kwamba huenda kuna kitu ambacho kipo, yani kwamba hawaelewani na ndio maana hauoni ile bondi kama watu wengine ambavyo tunaona wakiwa na wakwe zao, ama kama wanawake wengine ambao tulikuwa tukionaga wapo karibu sana na mama zao na Diamond na Mama Dangote. Kwa mfano kuna picha fulani ambazo zilikuwa zinamuonyesha Hamisa Mobetto yuko na Mama Dangote. Kuna picha fulani zilikuwa zinamuonyesha Alia, watu walikuwa wanasema Alia ni kipenzi cha mama mkwe. Lakini pia hata Wema Sepetu alikuwa karibu na hata Zari. Vile vile kuna picha kadha wa kadha ambazo alikuaga na Mama Dangote. Lakini Zuchu imekuwa ni nadra sana, na hata zikionekana lazima tu kuna watu ambao watakosoa. Sasa tukawa najiuliza, mnamsema sana Zuchu bana kwamba haonekani na Mama Dangote, haonekani na mama mkwe wake. Je, mmeshawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa na mama yake mkwe? Mlishawahi kumuona akiwa na Malkia wa Mipasho? Mlishawahi kumuona akiwa na Mama Zuchu? Sasa hili hapa limekuja kujibu maswali ya wengi sana. Of course Diamond Platnumz jana alialikwa kutumbuiza kwenye kampeni pale Tanganyika Packers Kawe. Na unakumbuka nilikusogezea story namna ambavyo Mama Dangote bana alisemwa, lakini pia watu wakawa wanauliza Zuchu yuko wapi, mbona Diamond Platnumz anawekwa sawa na bana na mama mkwe ama na mama yake mzazi, ikiwa ni majukumu ya Zuchu. Zuchu yuko zake Kenya, unaelewa, na kama yeye anaishi na mama yake, na maana lazima mama asiaweze akamwacha tu yuko rafrafu eti kisa mke hayupo wakati anaishi naye, unaelewa. Kwa hiyo mambo ni mengi jamani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz siku ya jana alikutana na mama yake mkwe ambaye ni Mama Zuchu, na bonde ilikuwa ni kubwa sana, akamkumbatia. Lakini unavyoona ile connection yao, mabondi yao, unaona kabisa ni watu ambao roho safi. Yaani mama yake Zuchu hana shida kabisa na Diamond Platnumz. Yaani hanaga kabisa mbambamba, yani hana kabisa yani tofauti yoyote, na anampenda kama mkwe wake na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana wamecomment kwenye hii post, akiwemo bibie Zuchu mwenyewe. Zuchu ameweka comment yake hapa, inaonekana ni ya kwanza kabisa. Ameandika my everything, nawapenda hawa sana. Yaani akimchukua mama yake na akimchukua na Diamond, yani haya ndo maisha yake. Unafahamu wanasemaga mama ndo Mungu wa pili, eh? Yes, kwa hiyo unampenda kwanza mzazi alafu ndo unafuata nani? Huyo boyfriend wako ama mume wako. Mimi sijajua kwako unampenda sana mume kuliko mzazi wako ama ni vipi. Lakini Zuchu anakuambia nawapenda sana hawa, Minsi ana upendo wa kushiba kabisa kwa mama yake mzazi, lakini na kwa mume wake, na ndio maana ameandika hivi kwamba anawapenda. Kuna replies nyingi sana. Yes, kama huyo alimwambia wanakupenda pia, unaona. Lakini mwingine akaandika Zuchu ndio pepo yako kipenzi, wapende mpaka usiwe na nafasi ya wengine. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu mtu na mkwe wake. Mwingine alicomment akasema hunifikii mimi, nasubiri harusi yako tu kipenzi na uzae. Kwa hiyo watu ambao wana mapenzi mema na Zuchu walikuja hapa wakacomment na mambo mengine kama hayo. Lakini huyu hapa alicomment akasema ukiwa na hela hata mama mkwe unamkumbatia tu, ila sasa yaani kwamba ukiwa na hela hata mama mkwe unamkumbatia, lakini usipokuwa na hela na unakumbatia, ukimkumbatia mama mkwe yani unajiuliza kwamba hivi huyu mama mimi namkumbatia na sina hata sapampa la kumpatia na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment hapa akasema Mama Khadija Kopa anaonekana ni mtu mwenye roho safi. Yani Mama Zuchu anaonekana ni mtu ambaye yani ana roho safi sana, ni mtu ambaye ana roho nzuri. Lakini huyu alicomment akasema basi hapo Khadija Kopa leo halali, ataangalia mara mbili mbili. Jamani, kwamba ndo kwanza ndo mara moja, ndo mara ya kwanza kukutana na Diamond wakati ni mkwe wake. Hatuwezi kujua anakutana mara ngapi. Lakini mwingine alicomment akasema Diamond na Khadija Kopa wameshibana tangu zamani na kudumisha undugu, akaamua moe Bibi Zuhura roho ya Khadija Kopa. Unaona, yani anasema kwamba unapomzungumzia Diamond na Khadija Kopa ni watu ambao tangu zamani wameshibana. Yani tangu zamani ni watu ambao yani hivyo wana hiyo bondi ama wanaelewana. Yani ni watu ambao yani hivyo yani. Kwa hiyo ili kuonyesha ule undugu, na ndio maana Zuchu aliweza kupenyezwa kwenda kwa Diamond kwa sababu ya mama yake. Yani bila ya kufahamiana kwa mama Zuchu na Diamond, sidhani kama Zuchu angepenyezwa pale Usafini. Ndio maana Zuchu kabla ya kumuona hivi alivyo, yani alikuwa pale Usafini kama yani kama kibarua fulani hivi, ama tuseme alikuwa ni mtu ambaye hivi yani anaangaliwa angaliwa, anatumwa tumwa, fanya hiki, ingiza jingo za Wasafi Media, fanya hivi, yani alikuwa bado anatazamwa. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya connection ama urafiki wa karibu aliokuwa nao Diamond pamoja na Mama Zuchu. Kwa hiyo bado anaendelea kumheshimu na bado anaendelea kumheshimu mtoto wake ambaye kwa sasa amemfanya kuwa mke. Huyu amesema wambea mpo au Mshajiua? Ehe, lakini mwingine alicomment akasema tuacheni tupo na mzaa chema. Huyu amecomment akasema mkwe. Huyu anasema Zuchu looking same like her mom future. Lakini mwingine alicomment akasema Zuchu the future looking like her mom. Yani kwamba tu anasema Zuchu yani muonekano wake wa baadaye atakuwa kama mama yake. Unajua Zuchu amefanana sana mama yake. Yes, na Zuchu akijiachia ni ana mwili sana. Ndio maana unanilia nanilia hivi ili asionekane kwamba ni yani asijiachie sana kiasi cha kwamba chakuwa na mwili ama kuwa mnene, kwa sababu mama yake ni mnene. Mwingine amecomment akasema hongera sana Diamond, nimekuelewa sana. Mama Hadija naona hapo moyo mweupe safi sana. Mwingine akasema yani napata furaha sana Zuchu ulivyo wakata ngebe wasimamia kucha wamebaki na mataharuki yao, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mama mkwe hapana, chezea watu na wakwe zao. Lakini huyu amecomment akasema Mahadija wote tumenyoka, sema ukija na vipengele vyako ndio hutoboi. Huyu anasema Diamond Platnumz unamshindaje? Unamshikaje mama mkwe wako? Mwingine alicomment akasema ni zaidi ya upendo, unaona. Lakini huyu alicomment akasema Khadija Kopa mama mzuri sana, roho nyeupe, ndio maana yuko fiti kila siku. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba wow, safi sana Diamond, hii ni zaidi ya upendo. Mwingine alicomment akasema kaka Chibu amejaliwa heshima sana na mbarikiwe sana. Kwa hiyo iko hivi jamani, ni posti ambayo watu wengi sana wameipenda kiaina, kinamna fulani hivi kwamba ni watu ambao wanashibana, ni watu ambao wanapendana, ni watu ambao yani ukitazama hivi unaona kabisa kwamba yani kuna bondi fulani hivi ambayo ipo kati ya mama pamoja na mkwe wake bana, yani mtu na mkwe wake, na watu wanatamani siku waweze kuiona hivi hata kwa Diamond pamoja kwa mama Diamond, yes, pamoja na Zuchu, anatamani waone wamekumbatiana hivi nini, ndo wataamini kwamba hakuna shida yani kati yao kwa sababu watu wanajua kwamba yani ukimwona Zuchu na Diamond na mama Dangote siku hiyo, basi jua kwamba wameamkia pazuri. Wanaamini kwamba hakuna maelewano, ni basi tu hawataki kujionyesha kwamba wako sawa, lakini inapokuja swala la mpaka kuolewa mtu, jua kwamba na mama pae na mama naye mzazi kuna baraka yake ambayo tayari alishaweka na kuweka gwahidi kwamba lifanyike. Kwa hiyo si kwamba kuna chuki, si kwamba kuna nini, sema tu watu tukiangalia hivi kwa haraka haraka kutokana na vitu ambavyo vinaonekana kwamba ule ukaribu ama mama kumzungumzia Zuchu ama kumposti ama kutomsupport kama kumsupport mwanae kwenye mziki, basi watu wanajua kwamba hakuna yani hivyo. Kwa hiyo lakini kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz mbona hatumuoni na mama mkwe, haya huyu sasa na bondi ni kubwa kweli kweli, watu wamesifia hii connection ama hii bondi bana, lakini Zuchu anakuambia yani hawa ndo kila kitu kwake, kimtazama mama, kimtazama mume. Kwa hiyo ni watu ambao anawapenda sana katika ulimwengu huu kuliko kitu chochote, na kila mmoja ana nafasi yake katika maisha hapo, yani kila mmoja ana umuhimu wake, lakini umuhimu wa mama ndio zaidi kuliko yote, na umuhimu wa Mwenyezi Mungu ambaye amekuleta duniani kwa kusudi lake, ndio maana hadi leo uko hai. Achilia komenti yako juu ya hili, mama Zuchu pamoja na mkwe Diamond kama Diamond. Drop comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.